Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Nisikilize. Hisabati ina bei yake na physics pia ina bei yake. Nikimfuata mtoto nyumbani pia kuna gharama zake, na kama akija kituoni kwangu pia kuna gharama zake na Ile si bwana, mbona unamfanyia vile mzazi? Samahani nakupigia mzazi.
Sawa. Sawa, nashukuru. Nashukuru, nasema nashukuru, lakini ukweli nimewambia na ninajua sifa ya ukweli nyinyi.
Alafu si mzazi yule jamani. Na mambo haiwezekani.
Ukweli unauma kama meno ya mbwa. Lakini nyinyi hiyo sio shule. Hiyo sio shule, haiwezekani nyinyi na akili zenu.
Baba.
Hebu achana na mimi na wewe. Haiwezekani nyinyi na akili zenu. Mwanangu mimi mwaka mzima anasoma, anabaki kuhesabu 1 mpaka 10 lakini 10 hawezi.
Ndugu yangu.
Lakini kila siku pikiniki, hiyo shule gani? Shule wewe sikiliza, ile sio shule.
Ndugu yangu. Sawa, nisikilize.
Ile sio shule, ule ugonjwa wa moyo. Wewe shule kama wewe shule gani inafanana gani mgongo wa shule bwana?
Sawa. Usipige kelele basi.
Shule kwa hiyo mwanangu mimi na nawafunga.
Bana basi. Ndugu yangu. Ngoja.
Nawafunga.
Ngoja.
Mimi nyinyi mimi hamnijui vizuri.
Ngoja nikwambie.
Kwa taarifa yenu hapa leo mmepanda mtumbo wa kiwango. Haiwezekani mimi shule kila baada ya wiki moja mwanangu atakwenda sijui Dodoma. Kila wiki sijui aende Morogoro kuangalia zabibu. Inawezekana? Inawezekana mambo hayo?
Haiwezekani, haiwezekani.
Mimi nafanya kazi wapi?
Sasa
Nakuja kufuatilia maendeleo ya mtoto, nauliza, wananiambia oh, sijui mwanao mwenyewe akija hapa nasinzia nikamtibu usingizi. Mbona msha saa 11? Mbona mwamsha saa 11? Sasa hawa kwa taarifa hawa wameamunya hawajanijua vizuri.
Sasa nisikilize baba.
Mimi ndo Mswahili.
Basi nisikilize Mswahili, nisikilize. Basi huna haja ya kushika viatu. Achana na shule vipanga. Wewe mtoto wako umeshindwa kumpeleka Al-Hikma pale. Al-Hikma wanafundisha vizuri, hawana ustaarabu mbovu, wana ustaarabu mzuri kwa watoto. Umeshindwa kumpeleka Al-Hikma pale, shekhe wangu. Unadhalilika, unatupwa dhalili hivi shekhe. Usichoelewa nini ndugu yangu, unapata shida.
Acha nicheke ya Mungu. Shule iko Temeke. Shule iko Temeke.
Ndio.
Hali yake iko Temeke.
Wallahi iko Temeke hiyo.
Nifikiri Oysterbay kidogo kinigeuza hata kibanda Temeke. Ndo hawa hawa tu vipanga hawa.
Sasa nikwambie, Al-Hikma ni English medium. Ile shule ulompeleka mtoto wako, mwalimu mkuu mtoto wake asomeshi pale.
Wewe unasema?
Ninasema mimi.
Ha.
Mimi unaponiona mtaa huu wote, shule ile simpeleki mtoto. Al-Hikma.
Kwa hiyo ada yangu mimi anaenda kulipia shule mwanae ile hekima, si ndo manake?
Ulikuwa hujui. Ndio ninakupa kadawa sasa.
Ah, sasa bahati yenu huyu msema ovyo kaja kuongea mambo ya maana, la sivyo.
Wewe mimi sio msema ovyo. Profession wangu mwalimu. Hakuna seni jua mimi.
Mwalimu asiyekuwa na ajira.
Al-Hikma English Medium Primary School ni shule ya kutwa kwa wavulana na wasichana inayotangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa mwaka wa 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Temeke, Mtaa wa Yombo, Kikale na Pazi. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.